Kila wakati tunapata maumivu pale ambapo watu wanaondoka katika maisha yetu, na inawezekana hata wewe pia umepata maumivu fulani, kwa sababu kuna watu ambao ulitamani uendelee kuwa nao, ulitamani uendelee kuwa marafiki zako, ulitamani uendelee kuishi nao, ulitamani wawe karibu na wewe, lakini kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ambazo hata pengine unashindwa kuzielewa, waliondoka katika maisha yako. Nachotaka nikwambie ni kwamba ziko faida za watu kuondoka na kukuacha. Na leo ningependa nikwambie faida kubwa 4 ambazo utazipata au unazipata watu wanapoondoka katika maisha. Kwa nini watu waondoke? Kuna faida gani? Ziko faida, sio hasara. Sio kila anayeondoka anakupa hasara. Kuna watu wanaondoka ni kwa faida yako. Faida ya kwanza ambayo unaipata watu wanapoondoka ni kwamba wanakusaidia kujitambua. Wanakusaidia kujitambua, wanakusaidia kujiamini, wanakusaidia kujitengeneza na kuwa na fursa nyingine ya kujijua wewe ni nani. Kuna watu ambao wakiwa kwenye maisha yako wameambatana na wewe wanakuwa kama vile ni shadow, wanakuwa kama vile wanakuwekea kivuli fulani. Tunashindwa kumjua mtu kweli wa wewe. Ndio maana unaweza ukakuta kwa wakati fulani, kwa mfano kama kwenye vitu mbalimbali kwenye kampuni, unaweza ukakuta bosi fulani akiondoka, ghafla unashangaa kuna mtu anaanza kushine, au kuna mtu fulani akiondoka unakuta kuna mtu anashine, kwa sababu kuna watu wako kama vivuli ambao wanakufunika. Na hii wakati mwingine inasababishwa sio kwa sababu wale watu wanapenda wewe hivyo, wakati mwingine ni wewe mwenyewe, kwa sababu umekuwa unawategemea sana. Unakuta hakuna kitu unaweza kufanya, unawategemea wakupe majawabu, unawategemea wakupe mbinu, unawategemea wakupe msaada. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku akili yako haitumiki kabisa, kila kitu unategemea wao wakusaidie. Kwa faida mojawapo ya watu kuondoka ni kukusaidia wewe kujifunua, ni kukusaidia wewe kujitambua, ni kukusaidia wewe kufanya mambo makubwa kuliko ilivyokuwa kawaida. Ndio maana wakati mwingine unakuta mtu alikuwa tegemezi sana kwa mtu fulani, lakini baadaye yule mtu kuondoka, ghafla unashangaa yule mtu kumbe anaweza kufanya mambo yake makubwa, anaweza kujiamini, anaweza kuchukua hatua kubwa katika maisha yake. Hii ni sababu ya kwanza kwa nini faida ambayo unaipata watu wanapoondoka kwenye maisha yako. Faida ya pili unaipata ni kwa sababu hawa watu wanapoondoka wanatengeneza nafasi za watu wengine. Unajua kuna watu wakiwa kwako, kuna watu wengine hawawezi kuja. Sio kwa sababu ni wabaya, sio kwa sababu ni wagomvi, hapana. Ni very automatic, ni kwamba kwa sababu kuna watu wako pale, kuna gap tayari limeshazibwa. Ni mpaka wale watu waondoke ndio unaweza ukavutia watu wengine kwenye maisha yako. Kwa kuna watu ambao wakiondoka kwenye maisha yako wanawaruhusu watu wengine waje na waanze kuambatana na wewe. Kuna wakati mwingine kuna mtu anakuona tuko na mtu fulani anakuogopa. Anakuona tuko na mtu fulani kwa sababu anamchukia yule mtu, na wewe pia anakuchukia. Kwa hiyo wakati mwingine huyu mtu anapoondoka unapata faida. Na ubaya wa hivi vitu ni kwamba huwezi kuvijua kwa sababu hawasemi, na utagundua tu baadaye wanakuja kukuambia, mimi nilikuwa naogopa kuwa karibu na wewe bwana kwa sababu ya mtu fulani. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anapoondoka sio kwa sababu umepata hasara. Kuna watu wanaondoka na wamekupa faida sana. Hata inawezekana kwenye maisha yako hata sasa hivi unajua kwa sababu kwamba alipoondoka mtu fulani ndipo na mimi nilipoanza kupata watu wengine kuja kwenye maisha yangu, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa kama wanafukuza watu wengine bila kuambia kwa maneno, lakini kwa uwepo wao tu kwenye maisha yako wanafukuza watu wengine. Faida nyingine ambayo unaipata watu wanapoondoka kwenye maisha yako ni kwamba tunasema muda wao au jukumu lao linakuwa limeisha, wanakuwa wamekamilika. Sasa faida unayopata hapa ni kwamba mtu ambaye muda wake wa kukaa na wewe au jukumu lake alilokuja kulifanya katika urafiki wenu au katika ukaribu wenu limeisha, ukimlazimisha aendelee kukaa na wewe, mtaachana kwa ugomvi. Kama unakumbuka kuna watu ambao ulikuwa nao marafiki na ukafika muda mkaona kama vile amuendani tena, amfurahiani tena, unaona kama vile kila mtu aendelee na maisha yake. Lakini kama ukilazimisha zaidi hapo, utashangaa mnaachana kwa magomvi, kwa maneno mabaya, kwa kusemana vibaya. Kwa hiyo tunasema hawa watu muda wao unakuwa umeisha. Tunasema marafiki wanakuja kwa sababu na kwa majira. Friends come for a reason and for a season. Kwa kuna watu ambao wakikamilisha muda wao unatakiwa uwaache ili wanapoondoka waje wengine watakao kusaidia kukuvusha. Kwa sababu kuna watu ambao wanakuja wakusaidie tu katika kipindi fulani cha maisha yako. Usilazimishe sana uwe nao, usiwang'ang'anie, usiwe king'ang'anizi wa marafiki. Unakuta rafiki kwa sababu amekuja siku moja unataka uwe rafiki yako milele. Hapana, sio kila rafiki yako atakuwa ni rafiki wa milele. Kuna wengine utakuwa nao muda mfupi tu, itabidi uwaachie waendelee na maisha. Kwa hiyo faida nyingine unayopata ni kwamba wanakuwa wameshakamilisha kile walichokifanya, kwa unaruhusu watu wengine pia waje kukamilisha kitu kingine. Jambo la nne au la mwisho ambao ni kama faida ambayo unaipata kwa sababu ya marafiki kuondoka kwenye maisha yako ni kwamba wanakusaidia kufanya maamuzi. Kuna watu wengi sana ambao wameshindwa kufanya maamuzi kwa sababu ya watu ambao wamepatana nao, kwa sababu wanaogopa watu. Ni watu ambao pengine wanawasaidia pesa, anawasaidia kitu fulani, au ndo aliwatafutia hiyo kazi, au ndo alifanya kitu fulani. Unakuta kwa hiyo inapofika swala la kufanya maamuzi, kabla hujafanya maamuzi unaanza kufikiria, hivi haya maamuzi yatafanya itakuwaje? Hii kazi nilikuwa ndo amenichagulia mimi, nitafanyaje? Hii biashara ndo alinipa mtaji. Kwa hiyo anapoondoka anakupa fursa ya wewe kufanya maamuzi kwa ujasiri na kwa kujitegemea.
Kwa wakati mwingine ni cheo chao kimekupa ushawishi, wakati mwingine ni ushawishi wa vitu mbalimbali ambavyo wanavifanya. Kwa hiyo mtu anapoondoka unapata faida na ujasiri wa kufanya maamuzi bila kuhofia wao kuendelea kushawishi wewe kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa sababu kuna watu ambao wameshindwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa sababu ya kuogopa watu wa namna hiyo. Sijajua watu wangapi wameondoka katika maisha yako, na wakati mwingine wanapoondoka unasikia maumivu makali, lakini baadaye unasema nashukuru kwa sababu waliondoka, kwa sababu kuna vitu vilitokea baada ya kuondoka. Je, hebu niambie, kulingana na maisha yako, kuna mtu yote ambaye aliyeondoka katika maisha yako na akaleta faida yote kati ya hizi nne ambazo nimezizungumza? Hebu niandikie hapo chini kwenye comment kama uliwahi kukutana na faida yote ya mtu kuondoka katika maisha yako, na kisha tutaendelea kujadiliana zaidi na mimi nitakushauri zaidi ili wote tutimize malengo yetu kwa wakati mmoja. See you at the top.